Mimi naomba asamehewe tu, hakuna jingine. Mtu yeyote ambaye anakufanya kosa ni wajibu wake kujirekebisha, na katoka hadharani kaomba msamaha, asamehewe basi, ndio mwisho wangu.
Wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM pamoja na wananchi mbalimbali visiwani Zanzibar wamejitokeza hadharani kukiomba chama hicho kumsamehe aliyekuwa kada na mwanasiasa mkongwe Mzee Baraka Shamte mara baada ya kutoa kauli mbalimbali kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi hivi karibuni. Wakizungumza na Riyadh TV, wanachama pamoja na wananchi hao wamesema Chama cha Mapinduzi hakina budi kumsamehe Mzee Baraka Shamte kutokana na kukiri kosa lake alilofanya ambalo lilileta taharuki kwa wanachama pamoja na taifa kwa ujumla. Wamesema kuwa mtu mzima amekosa na amekiri kosa lake, hivyo ni vyema kwa chama kukiri na kumsamehe mzee wao wa siku nyingi Baraka Shamte, ambapo pale alipo hana pa kwenda zaidi ya Chama cha Mapinduzi CCM.
Binadamu jambo la kukosea ni wajibu kama tumeumbiwa, lakini alijua kuwa amekosea, kwa hiyo amejirudi. Katika kujirudi, binadamu alisema kukosea tumeumbiwa. Kwa hiyo mimi kama mimi nimeona amefanya jambo moja ambalo la busara, kuwa mtu anapokosea anatakiwa aombe msamaha. Mimi mapendekezo yangu mie kwa chama changu, chama tawala, chama cha CCM, ipo haja ya kukaa chini, kumsamehe, kujadili, kumtizama tena kosa ambalo alilofanya, wamsamehe.
Akafanya kitendo cha kishujaa kwamba alikakiri, kaona kwamba kakosea. Kwa hiyo kakiri, kaomba msamaha. Mimi naomba chama changu kipokee kwa mikono miwili, kwa sababu ni mzee ambaye tulikuwa tunamtegemea na watu wengi wamesoma siasa kupitia yeye.
Kwa kitendo alichokifanya mzee wetu cha kuomba radhi, mimi kwa muonekano wangu ninavyohisi na kwa mujibu wa mzee wetu tulivyokaa naye ndani katika chama, alivyolea, alivyotufanyia mengi mazuri, mimi naomba tu kwamba chama kimridhie na kimsamehe ili tuweze kusonga mbele.
Kutokana na Mzee Mbaraka Shamte kuomba radhi ni mahala pake, mtu akikosa husamehewa, kosa si kosa, kosa kurudia kosa. Kwa hivyo kosa la kwanza analokosea naomba asamehewe mzee wetu. Hakuna mkamilifu, mkamilifu ni mmoja tu. Kwa hivyo mazali kasharudi kujua kosa lake asamehewe.
Kwangu mimi kama raia Mzanzibari, tukio alilofanya Baraka Shamte naliunga mkono. Ni tukio la kijasiri na la kiungwana kuomba radhi wananchi wa Zanzibar pamoja na rais. Anazungumzia kwa sio vizuri, lakini kwa vile kaomba radhi na binadamu wote ndio mwenye kukosea, mimi naomba samehewe, sababu kila mtu ana makosa yake na huwezi kumhukumu mtu kwa kosa la mwanzo. Binadamu unatakiwa uangalie kosa liko vipi, kaomba radhi, kwa hivyo achukuliwe asamehewe.
Wakati Shakiri yeye kuwa kakosea ni wajibu wake. Kwa hivyo wakati ni wajibu wake, mimi muono wangu akubaliwe maombi yake, kwa sababu kalijua kosa lake, kajua kosa lake na yeye kakurupuka kuzungumza maneno kama alivyozungumza, basi akubaliwe.
Kama tunavyojua kuomba radhi ni jambo la kiungwana, manake ukiomba radhi kwanza unakiri ulikosea, kwa hiyo unaomba radhi ili kusafisha kile ulichokizungumza mwanzo. Lakini kuhusu hiyo radhi yenyewe sasa tutawaachia kamati iliyomvua wanachama ndio itakuja kujadili wanaichukulia vipi au wanaichukulia maamuzi gani hiyo barua yake ya kuomba radhi. Lakini kwa haraka tu au kwa awali tu niseme swala la kuomba radhi ni swala la kiungwana, na tumpongeze sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoa Mjini kwa kitendo chake cha kuomba radhi.
Bado tutaendelea kumwamini kwamba pengine aliteleza kibinadamu, lakini yeye kama mzee alihisi alifanya kosa na kaamua kuomba radhi. Mimi wito wangu kwa CCM kwamba mzee Baraka ni mzee mkongwe, aliteleza pengine kisiasa, aliteleza kibinadamu, kaamua kuomba radhi, basi tumkubali na tumpokee kwa mikono miwili na tuendelee kuwa naye mikono mmoja, kwa sababu ni mzee ambaye tunamtegemea na tuko katika chaguzi za ndani ya chama, ana mengi ya kutuasa vijana. Kwa hivyo mimi wito wangu CCM tumpokee na tuendelee kumwamini.
Kitendo alichokifanya cha mwanzo kilikuwa kitendo sio kizuri kimaadili ya nchi yetu na wala katika chama chetu. Lakini baadaye, baada ya kukaa kufikiria, ye mwenyewe aliyaona kwamba amefanya makosa, anahitaji kurealize Na kuomba msamaha. Amerealize, ameomba msamaha, amerudi kuomba chama chake na serikali yake na hasusan kwa rais wake amsamehe. Kwa sisi hatuna maneno zaidi kwamba tumekichukulia, tumeona ni jambo la busara, ni jambo la busara, jambo zuri ambalo analotakiwa binadamu baada ya kukosea ni kuomba msamaha. Lakini hatua za kuchukua sisi hatuwezi kuzichukua hatua, bali vyombo husika, mamlaka husika kwa upande wa serikali na Chama cha Mapinduzi, wao ndio watakaoamua zaidi.
Wito wangu kwa wale waliombwa radhi kwamba wamsikilize, kwa sababu binadamu anapokosea vibaya kukosea kurejea kosa. Mzee kakosea kaomba radhi, basi wamsikilize kwa sababu kaomba radhi.